Bonanza letu la mwaka huu limekusanya wanajamii wa rika, jinsia na hadhi tofauti tofauti katika jamii zetu ili kushiriki michezo ya aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na huo ambao utaufungua leo hii. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kilele cha bonanza letu tutakuwa na wiki ya bonanza ambapo itakuwa na shughuli ya usafi kama uliofanyika leo katika kituo cha afya Kangani pamoja na upandaji wa mikoko katika pwani ya Fufuni. Pia tutakuwa na mwendelezo wa matukio mbalimbali ya kijamii ndani ya wiki ya bonanza. Ndugu mgeni rasmi, leo ni ufunguzi wa bonanza letu ambapo tunakuomba uzindue mchezo wa mpira wa miguu, ushuhudie mchezo huo ambao unaanza kwa hatua ya nusu fainali na utakutanisha timu ya vijana na timu ya wanafunzi, na timu nyingine zitakazoshiriki ni timu ya bodaboda na timu ya wazee. Ndugu mgeni rasmi, KOK Foundation imekuwa ikiunga mkono juhudi za jamii katika kuleta maendeleo mbalimbali, maendeleo ya jamii hizi.
Ni washawishi na kuwaonyesha kwamba haya mambo hayafanywi na kila mtu. Kwa hiyo lazima mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia hiyo karama ya kuweza kufanya matukio kama haya. Zaidi ya hivyo, mmekuwa pia mkijihusisha na matukio ya kujenga. Mmekuwa mkirekebisha, mmekuwa mkijenga. Kuna matukio ya kujenga vyoo, kuna matukio ya kupiga rangi katika maeneo ya kijamii kama misikiti, vituo vya afya. Leo tulikuwa tuna tukio la kufanya usafi wa mazingira katika kituo cha afya cha Kangani dispensary, sorry. Lakini pia tumefanya tukio la kuotesha miti katika fukwe zinazozunguka eneo hili. Haya ni matukio ambayo ni ya msingi na ni makubwa sana. Kwa kikubwa, msikate tamaa, mtakutana na changamoto mbalimbali katika kuliendea hili jambo. Mtakutana na changamoto, kuna watu wataingia kwa makusudi ili kuvuruga, lakini kuna watu watakatisha tamaa na kuna watu watataka kufitinisha pia ili angalau KOK Foundation isifanikiwe.
Tumetoa nafasi 300 kwa wanafunzi wa Zanzibar kuja kusoma City Institute bure. Kwa hiyo wanafunzi 300 waliomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6 kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu, mnaweza mkapata hizi nafasi mkaja mkasoma kozi za afya kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo kuna nafasi scholarships zimetolewa kupitia bodi ya mikopo elimu ya juu Zanzibar kwa ajili ya wanafunzi wa Zanzibar.